Sugu awajibu Diamond Platnumz na Ommy Dimpoz, nimeanza kushika milioni milioni miaka ya 90, ambapo aliyekuwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Jongwe amemjibu Diamond Platnumz kwamba matamshi aliyoongea kwa kuhusu watu wanaopambania haki ni ushamba na amepagawa na umaarufu tu, kwani yeye ameanza kukamata hela nyingi sana kipindi cha miaka ya 90 na bado hajapagawa mpaka nao. Kauli alizoziongea Diamond Platnumz zimewagusa watu wengi, huku wakisema jamaa ana kiburi na hajali kabisa hali za mashabiki zake. Kwa mjibu wa Sugu aliweza kuandika ujumbe ambao ulionyesha moja kwa moja kuweza kuwajibu Diamond Platnumz na Ommy Dimpoz ambao waliweza kunukuliwa vibaya, waliweza kunukuliwa na kukemewa vikali kutokana na kauli zao ambazo waliweza kuzirekodi wakiwa kwenye gari, ambapo kwa mjibu wa Sugu anadai kwamba nasikia kuna madogo washapagawa na success na sasa wanawaambia watu wanaopigania haki eti watafute kazi sijui na nini na nini, they just dumb as a niggas. Kwa mjibu wa Jongwe anadai kwamba NB we been touching millions since 1898 when all your mothers fake on pampers, yani nepi, na bado tunadai haki na mabadiliko kwa ustawi wa nchi yetu, huku akiwa anatoa kauli chafu kwenye taarifa hiyo ambayo aliweza kuitoa. Kwa mjibu wa taarifa hiyo, aliweza kuwajibu Diamond Platnumz ambao waliweza kuonesha kutokuwa wastahimilivu kwa kudai kwamba watu waache kulalamika, baada yake wafanye kazi, huku wakiwa wametumia na lugha zisizofaa za matusi, na baadaye ndipo watu wakaja juu kwa kudai kwamba kitu walichokifanya wamefanya kwa kuwa wanaonyesha wana kiburi na wala kutokujali hali za mashabiki zao. Hivyo kitendo walichokifanya kilikuwa sio cha kistaarabu, ambapo kwa mjibu wa wadau wanadai kwamba kitendo hicho sio kizuri kwa kuwa watu wanapambana, lakini sehemu za kupambana hizo wanazopambana ziboreshwe ziwe sawa, sio kwamba kuwatukana, kwa kuwa hata yeye kazi anayoifanya hiyo ya muziki, wao ndio ambao wanachukua bando na wanaingiza wanaunga bando na wanaingia kuangalia na au kudownload nyimbo zao.